Mafanikio makubwa yamepatikana katika maeneo ya Chamazi, Mbagala pamoja na Kigamboni, ambapo wakati wa mwendelezo wa operesheni hii ambapo watu kadhaa mbalimbali wamekamatwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu, na wakati jeshi la polisi likiwa linaendeleza pressure dhidi ya watu wanaojihusisha na uhalifu, baadhi ya watu wamejitokeza, inawezekana ni mtu au ni watu, wamesalimisha silaha maeneo ya Chamazi pale Mbagala. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza wananchi ambao wametupa taarifa ya kutokea kwa usalimishwaji huu wa silaha baada ya presha ile ya kufuatilia wahalifu. Lakini pia tunatoa wito kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, hasa wanaotumia silaha, kuzisalimisha kama mwenzao au wenzao walivyofanya kuhusiana na hili swala ambalo limefanyika pale maeneo ya Chamazi Mbagala. Wananchi wamefanya kazi kubwa ya ziada ya kuwajulisha polisi juu ya hatua ambazo zimejitokeza kutokana na operesheni hii kali maalum ambayo inaendelea. Hii ni silaha shotgun pump action ambayo ina namba MV 59 78 7P pump action, silaha ambayo inafanya kazi lakini imekatwa kitako, dalili za kutosha za kwamba imekuwa ikihusika kwa siku za nyuma kabisa kwenye vitendo vya kihalifu, lakini mhalifu huyu ameamua kuisalimisha na yeye mwenyewe kuacha ujumbe kwamba ameachana na uhalifu na kwamba uhalifu haulipi. Usalimishwaji huu umefanyika sambamba na bastola hii ambayo ni aina ya Makarov yenye namba B 41 35 star 1979. Hii bastola unaona inazo risasi zake 9, ni full magazine. Vyote hivi vimesalimishwa, lakini pressure ni kubwa ya jeshi la polisi katika kufuatilia mambo haya. Kwa hiyo kama nilivyosema, jeshi la polisi linaendelea kushirikiana na wananchi kwa karibu, na tunaomba wananchi waendelee kutupa taarifa kama walivyofanya kazi nzuri maeneo ya Chamazi, kazi nzuri kubwa kabisa tunaipongeza. Ile dhana na falsafa ya ulinzi shirikishi sasa inatimia kwa maneno, na malengo ya jeshi la polisi ni kujikita zaidi katika kuzuia kuliko kuwa katika kupambana. Lakini operesheni hii imefanikiwa pia kunasa vitu mbalimbali ambavyo vimetokana na watu kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Maeneo haya ya Kigamboni, unaweza ukaona kuna vitu mbalimbali vimekuwa vikiibwa kwenye nyumba zinapokuwa zinavunjwa usiku. Vitu hivyo ni pamoja na televisheni 13 mbalimbali zimepatikana hapa wilaya ya polisi Kigamboni, lakini pia laptop 2 zimepatikana, redio 2 na vitu vingine vya kielektroniki ambavyo vinakuwa kwenye nyumba. Haya yote ni matokeo makubwa na mazuri ambayo yametokana na ushirikishwaji wa umma katika kutoa taarifa, lakini kuchukia vitendo vya kihalifu, lakini na kuwasaidia polisi kufanya kazi yao kwa wepesi Kuwadhibiti wahalifu na kupata mali ambazo zimehusishwa katika matukio ya kihalifu. Kwa hiyo tunaendelea kupongeza wananchi waendelee kutoa taarifa. Na kusema kweli, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halina huruma na mhalifu. Operesheni hii kali maalum ya kuzuia lakini kupambana na wahalifu, kuona kwamba hawapati nafasi, inaendelea, na wito wangu uko pale pale, watuhumiwa wajisalimishe.